Hapa kuna mkono wa mtu. Hapa kuna mkono wa mtu.
Hivi dokta, inawezekana vipi mimba miezi 9 ikaja kuharibika na ili hali natambua kwamba kiumbe kinakuwa tayari kimeshatimia kila kitu?
Mimi naweza tu nikakujibu kiutaalamu kwa kuhusu masuala ya mimba, lolote linaweza likatokea muda wowote, kwa sababu matatizo ambayo yanatokana na mtu yuko katika ujauzito yako mengi. Kuna kifafa cha mimba, sawa, kuna bed rest, mtu ambaye hataki kufanya kazi nzito au kazi ngumu yoyote. Kama ulikuwa unajihusisha kufanya kazi ngumu wakati labda una bed rest, muda wowote, saa yoyote inaweza likatokea lolote. Mimba ina change muda wowote. Kuna kutunga mimba nje ya mfuko wa uzazi. Hii inaweza ikasababisha mimba isiwe strong wakati wa utungaji wake, ikawa inakuwa lakini haipo katika uimara kama mimba ambayo ilikuwa ndani ya mfuko wa uzazi.
Sawa, sawa, nimefahamu. Lakini mbona kuna kitu cha kushangaza ambacho kimetokea, si hali ya kawaida. Kwa sababu siku ambayo mimi nasafishwa zilikuwa zinavuja damu tu na madonge madonge ya damu na si kiumbe. Yaani katika hali ya kitaalamu kama nyinyi madokta ambao mmesomea, yaani inakuwaje kuwaje mpaka inatokea hali kama hiyo? Naomba unifafanulie hapo nielewe.
Hii ipo hivi. Katika vipimo vyako vya ultrasound tulivyokuwa tunavifuatilia na kuviangalia, ilikuwa inaonyesha kabisa ni maendeleo mazuri, kiumbe kipo vizuri. Lakini inaweza isiwe sababu ya kukuhakikishia 100% kuwa ulikuwa una kiumbe tumboni. Wapo watu wanakuja wanahisi labda wana ujauzito, kumbe ni uvimbe tu, mpaka wapige vipimo vingine zaidi ndio wanakuja kujua kuwa hii ni uvimbe. Si katika dunia haya yapo, labda kilikuwa ni kweli ni kiumbe, lakini hakikutimiza stage zote za kutimia kuwa kiumbe. Ndio maana unasema labda ulikuta pande la damu, lakini alikuwa bado kufikia hatua ya kuwa mtoto.
Lakini mbona alikuwa anacheza tumboni?
Kucheza au kuto kucheza ni kawaida, kwa sababu unapokula, unapoishi, unapojongea, kitu chochote tumboni kina move. Na hasa wewe ulikuwa umefanya kama yaani ule uvimbe ulikuwa ni kama ujauzito, labda unasema ni ujauzito. Si kucheza kuto kucheza inaweza ikatokea, lakini mimi kwa kukushauri tu usikate tamaa. Haya mambo yapo, na uzazi unabidi ufunge sana mkanda, kwa sababu matatizo ya uzazi yako mengi sana, mengi sana. Unaweza ukasema hivi vile, lakini kumbe jambo likawa ni liko dogo tu. Endelea kutafuta washauri zaidi, ila pia usisite kujaribu tena kubeba nyingine na nyingine, kwa sababu wapo wengine wanabeba na wanalea, anafariki. Yupo mwingine anajifungua, anaishia tu kumuona na anafariki. Nisikukatishe moyo wa kuto kuendelea kubeba ujauzito. Endelea kubeba na endelea kumuomba sana Mungu katika kila hatua. Sawa. Pole, usikate tamaa.
Sawa, nimekuelewa.
Pole sana.
Haya.
Sawa.
Asante, nashukuru.
Au usijali. Karibu tena.
Haya, asante.
Utamsalimia na mwenzio.
Haya, asante. Hodi.
Karibu. Karibu mwanangu.
Asante shangazi, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo za hapa.
Nzuri za siku.
Tunashukuru Mungu. Vipi ya jambo mjomba?
Hajambo.
Vipi shangazi?
Mbona umekuja peke yako? Mtoto yuko wapi?
Mtoto bahati mbaya.
Bahati mbaya?
Ujauzito wangu umeharibika.
Mtume ya Rasuli. Kwa hiyo
Na hivyo nishashukuru Mungu. Nipo tu.
basi jaribu kwenda kwa wataalamu.
Kwa wataalamu tumeenda tofauti tofauti, kwa sababu hata shemeji yangu pia naye ni mtaalamu.
Ndio. Sio kwa wataalamu wao, wataalamu wengine wa upande wa pili.
Unamaanisha waganga shangazi?
Ndio.
Sijaenda na wala sitarajii kwenda.
Sikiliza mwanangu, mimi sikwambii kwa ubaya, nakwambia kwa faida yako wewe na faida ya mume wako. Mimi ninachokuomba twende kwa wataalamu tukaangalie tatizo ni nini.
Hapana shangazi, hicho kitu sijawahi kufanya hata siku moja. Ni kweli mimba yangu ya kwanza, mimba yangu ya pili, hata hii ya tatu, nami nilikuwa kudra zake tu mwenye Mwenyezi Mungu,
Hebu sikia,
lakini kwa wataalamu siwezi kwenda shangazi.
mimi ninachokuomba, njoo kwanza basi ndani, njoo ndani tuongee.
Amna shangazi, mimi napita tu, nipita tu kusalimia hapa natosha, kwa sababu sio mkaaji sana na mwai mume wangu, muda si mrefu tarudi kazini.
Na
Haya shangazi, mimi naenda.
haya
Haya, utamsalimia baba mdogo wakati mwingine tukijaliwa.
haya, inshallah. Haya, safari njema.
Haya shangazi.
Na mwanangu mimi sijui atafanyaje. E Mungu, naomba muangalie mja wako.
Ha, wapi tena ndugu yangu, miguu yote na kibegi mkononi tena, safari wapi?
Kumekucha.
Ah. Dadangu mie huyo.
Ndio.
Bwana, mimi kuna jambo limeniumiza. Tena limeniumiza vya kutosha.
Jambo.
Simekutana na mtoto huyu. Nimekutana naye mimi njiani.
Nani?
Si huyu mwanetu sisi.
Katoka hapa sasa hivi.
Aliyenieleza mimi yule mtoto. Kwa kweli haya maswala sio ya kuvumilia.
Inasikitisha.
Kwa sababu
Inaonyesha.
tusipompoteza yeye basi tunamaliza mayai yake yote na ukoo unaishia hapo hapo. Haiwezekani, haiwezekani kabisa hata mara moja. Mtoto wa kwanza mimba ile ilikuwepo, kwimwili ikaondoka. Mimba tena hii hapa ya pili ikaondoka. Hii ya tatu ambayo tayari tushategemea kitumbo kinaonekana ndani, anakuja kuniambia ile mimba imeharibika.
Yeye ndo katoka hapa kanielezea, nikamshauri twende kwa mtaalamu, lakini hajanielewa hata kukaa kakata.
Akasemaje?
Kwa hiyo mimi hapa mwenye hata nguvu zimeniishia, hata safari yenyewe sasa sijataka kuenda.
Hapa kuna mkono wa mtu. Hapa kuna mkono wa mtu. Na mimi hili swala nalivia njuga mimi mwenyewe, nalivaa kama lilivyo. Na kwenda mimi kwa wataalamu, nikaliulizia vizuri, nikalichunguze hapa katikati kuna nini? Mbona watoto wanapotea? Yaani kuna nini hapa? Hili swala nalifuatilia mimi mwenyewe.